America, I saw that I was following up on Tanzania.
Kufuatilia Tanzania, naona kila mahali ni mitikisiko, si waombaji, si makanisa, si wanasiasa.
I saw every place there was earthquake. Not the intercessors, not the churches, not the politicians.
Ni kama unaweza ukasema kesho tu nchi inakuwa habari nyingine.
You may say that tomorrow the nation will be in disaster.
Lakini nikasikia neno la Bwana linasema wakati hiyo misukosuko na mitikisiko inayoendelea, ndipo mimi naifix Tanzania mpya.
And I heard the word of God say, while the disaster and earthquake continued, that is when I fix a new Tanzania.
Amen. Yes, Ezekiel sura ile ya 37.
Ezekiel 37,
Roho Mtakatifu nilipokuwa najiandaa akaniambia wiki hii itakuwa wiki ya kutembea na Ezekiel sura ya 37.
when the Holy Spirit was preparing me, he told me that this week will be a week to move with Ezekiel 37.
Amen.
Ezekiel sura ya 37.
Ezekiel 37.
Amen. Nikawa namuuliza Bwana, ni nini unahitaji kiende?
I asked the Lord, what is it? What do you want it to move?
Akaniambia lazima watu wawe hai tena.
He said, people must be alive again.
Amen.
Maisha yaliyokauka imetosha kukauka.
The dried life, it's enough of being
Lazima
Amen.
dry.
yawe mabichi.
It must be.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Lazima yawe mabichi.
It must be raw.
Sasa Mungu, nitakusomea alafu nitafafanua kitu gani ambacho Mungu amesema nami.
Now God, I'll read and explain what God has spoken to me.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Chukua hiyo point kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho nje.
Take that point first. The hand of the Lord was upon me, and he took me in the spirit.
Akanichukua nje katika roho ya Bwana.
He took me out in the spirit of the Lord.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
The hand of the Lord was upon me.
Maanake Ezekiel anazungumza kwamba uwepo wa Mungu, na sehemu yoyote unapokuwa uko chini ya uwepo wa Mungu, maana yake uko arrested
Ezekiel speaks that the presence of God, any place where you're under the presence of God, it means you are arrested
under God.
under God.
Maana yake chochote unachokifanya kinafanyika na Mungu, sio wewe.
It means anything that you do, it is done by God and not you.
Mtu mmoja nikamwambia,
I told one person,
kiongozi mfalme ni uwepo wa ufalme.
a leader that's a king is the presence of the king.
Rais ni uwepo wa taasisi ya urais.
A president is the presence.
Hata ukimchukua huyu kijana au yeyote, hata mtoto wa miaka 18 20 akakaa pale, ule uwepo wa presidential status unamfanya kuwa na mamlaka.
Even if you take this youth, a child that is young, and sits there, the presence, the presidential presence, it makes him to have authority.
Kwa unapokuwa chini ya uwepo wa Mungu, maana yake uko chini ya mamlaka ya Mungu.
So when you're under the presence of God, it means you're under the authority of God.
Chochote unachokifanya unakifanya on behalf of his presence.
Anything that you do, you do it on behalf of his presence.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sasa Ezekiel anazungumza kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Now Ezekiel speaks, the hand of God was upon me,
akanichukua katika maono, au akanichukua, anasema naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, nje.
and he took me in visions. He took me out. He took me out.
What is nje? Nje anayoiongea Ezekiel, maana yake Ezekiel alipokuwa kwenye uwepo wa Mungu akachukuliwa nje ya mwili wake au nje ya ubinadamu wake.
What is the outside that Ezekiel speaks of? It means Ezekiel was in the presence of God. He was taken out of his flesh or out of his manner.
Oh my God, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Nje ya utu wake wa kibinadamu, nje ya utu wake wa kimwili, akaingizwa katika ndani ya roho wa Bwana.
Out of his inner man, out of his inner man, and he was set in the Spirit of God.
Hivi tulivyo ni nje.
The way we are is the outside.
Alafu ile ya ndani, unje wetu ukichukuliwa, kinachobaki ni spirit.
Then the inner one, when it's taken, what remains is the spirit.
Ndio maana roho ikitoka, ule uinje unaitwa marehemu.
That's why the spirit, when it comes out, the outer side, it's called the dead body, corpse.
Lakini roho ikiwa ndani, hauwezi kuitwa marehemu, utaitwa mtu.
But when the spirit is within, you cannot be called a corpse. You'll be called someone.
Sasa Ezekiel alipokuwa amechukuliwa nje ya mwili wake wa kibinadamu, akaingizwa katika roho ya kimungu, ndipo Mungu anamuonyesha kuna watu, kuna taifa, kuna jeshi,
Now Ezekiel, while he was taken out of his body, and he was placed in the spirit of God, that is when God shows him there are people, there is a nation, there is an armor,
kuna watu, kuna vitu, kuna taifa, kuna mamlaka ambazo kinyume na utaratibu zimekauka.
there are people, there are things, there are nations and authority that they are against the protocol, they are dried up.
Wengine wakipita kwenye bonde hawaoni ile mifupa, lakini yeye Ezekiel akipita akiwa nje ya mwili wake, lakini yuko katika roho, anaiona mifupa mikavu.
When they pass in the valley, they cannot see the bones. But he is Ezekiel, when he passes out of his body, when he's in the spirit, he saw the dried bones.
Ndipo anaanza conversation kati ya roho ya Ezekiel
That is when they started the conversation between the spirit of Ezekiel and the spirit of the Lord while they were within the presence of God.
na roho wa Bwana wakiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Mungu anamuuliza Ezekiel,
God asked Ezekiel,
angalia kwenye hili bonde kuna mifupa mikavu.
look at this valley. There are dried bones.
Je, inaweza kuishi?
Can they live again?
Ezekiel anajitoa kwenye ile mchezo.
And Ezekiel took himself out of that game.
Anasema, mimi sio Mungu hata niseme Hiki kiishi, hiki kisiishi?
And he said, no, I'm a God that I say that this should live or not.
Kwa sababu mwenye uwezo wa kuamuru hiki kiishi na hiki kisiishi ni Mungu peke yake, na kwa neno lake tu, sio mwanadamu.
The one with the ability to say should live or not, it is God alone and by his word, not man.
Mwenye uwezo wa kuamua huyu awe mgonjwa, huyu apone ni Mungu tu, sio mwanadamu.
The one with the ability to say this one should be diseased or healed is God alone, not man.
Kwa Ezekiel hakutaka ule utukufu, akasema no.
So Ezekiel didn't want that. He said no.
Mungu akamwambia no, kwa sababu tayari mkono wangu uko juu yako, maana yake presence yangu imeniacha iko juu yako.
Because my hand is upon you, it means my presence has left, it's upon you.
Na hii ndio nataka nikusaidie leo wakati nakuja kutoa maneno ya kinabii juu yako ya wiki hii.
This is what I want to help you today as I give prophetic words upon you this week.
Mungu huwa kuna wakati anauvua uwezo wake anampa mtu.
There is a time God takes out his capability and gives it to one.
Na anapokuwa amempa mtu, Mungu hahusiki katika utekelezaji na utendaji wa kazi za kimwili, bali zinatukia na kutendeka kwa yule aliyepewa ile spirit.
And when he gives it to someone, he's not concerned in working and in action doing in the flesh. But what is done is upon the one that is given the spirit.
Utasema prophet, unasema nini?
You say, prophet, what are you saying?
Mungu alikuwa Mungu.
God was God.
Alipoondoka katika matumizi au kuondoka katika uwepo wake wa rohoni, akauweka kwa Roho Mtakatifu, akaenda kukaa juu ya vilindi vya maji.
When he went out of the using, when he went out of his presence in the spirit, and he placed in the Holy Spirit, he stayed on the water surface, and he said, let there be light.
Mungu akawa anasema na iwe nuru, lakini is not operating ili nuru itokee.
And the Holy Spirit was operating that the light was there.
Holy Spirit there, kwa sababu uwepo wa kuoperate huwa haupo, uko kwa sehemu nyingine.
The Holy Spirit. Because the presence to operate wasn't there. It is in another place.
Kwa alipokuwa akisema na iwe nuru, yule Roho Mtakatifu ndo anaifanya ile nuru kuwepo, na wawe ndege wa angani anafanya kule.
When he said, let there be light, the Holy Spirit makes light to be there. And the birds in the air, he makes them to be there.
Ile ikapita.
And that passed.
Baada ya hapo Mungu alipokuwa akiutoa ule uwezo wake akiwapa manabii kama Elia.
After that, when God was giving out his ability and gave it to prophets as Elijah, Elijah said, fire should come down.
Elia akisema moto ushuke, lazima ushuke, kwa sababu Mungu anakuwa anajivu.
It should come down.
Ni kama mimi nivue ile shati nimpe huyu mtu, alafu natakiwa kwenda kwenye sherehe.
It is like I take off this shirt, I give it to this person. And then I'm supposed to go to a ceremony.
Siwezi kwenda mimi, nitamwambia wewe nenda, kwa sababu mimi niko uchi.
I cannot go. I'll tell him to go because I'm naked.
Utukufu wangu au heshima yangu nimekupa wewe.
My honor, I've given it to you.
Na alipokuja mwana wa Adam, yani Yesu Kristo, ule uwepo wa uungu alimvalisha yeye.
When the Son of Man came, Jesus Christ, the presence of the godliness, he gave it to him.
Alafu Mungu akakaa.
And then God settled aside.
Kwa Yesu alikuwa akisema pepo mtoke mtu huyu usimuingie, anaenda.
So when Jesus said, demon, come out of this person, do not enter him, and he goes.
Uwe mzima, msiba wako umeisha.
You should be whole. Your funeral ceased.
Ilikuwa ni Mungu, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa juu yake.
It was God, because the hand of God was upon him.
Kitendo ukisikia tu andiko linasema mkono wa Mungu juu yake, maana yake kuna disconnection ya wewe umeachiwa mamlaka ya kufanya kila kitu, alafu Mungu ile mamlaka ameivua, amekupa wewe.
Just hearing that the hand of God is upon him, it means there is a disconnection for you being released authority to do it. And then God with authority is there looking to you.
Ndio kinachomtokea Ezekiel.
That is what happens to Ezekiel.
Biblia inaposema tu mwanzoni mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Ezekiel, alafu Ezekiel anajisahau, anamuuliza Mungu, akamwambia wewe wajua?
When the Bible says the hand of God was upon Ezekiel, and Ezekiel forgot about it. He asked God, you know.
Mungu akasema no, mimi sasa hivi huo uwezo wa kuamuru vitu vitokee sina, ila nimekupa wewe, ukiamuru vitatokea.
And God said, no, that ability to command something to happen, I don't have it. I've given it to you. If you command, it happens.
Ndipo Mungu anamwambia mstari wa 4, akamwambia toa unabii, sema.
And God told him in verse 4, he says, prophesy, speak out.
Aliposema ghafla mifupa ikaanza kusogeleana, tetemeko likatokea.
When he spoke out, suddenly the bones, they started coming close together. An earthquake appeared.
Oh yes.
Ezekiel mwenyewe akashangaa, akasema ni nini hili?
And Ezekiel was amazed. And he said, what is this?
Kwa nini? Kwa sababu hakujua kwamba Mungu ameshaachilia ile nguvu na uweza wake juu ya mtu.
Because he didn't know that God had already released power and his ability upon man.
Lakini Ezekiel anarudi kwa Mungu,
Amen.
Ezekiel went back
anamwambia wewe unajua.
Yes.
Ndivyo ilivyo kwa wanadamu wa leo.
he said, you know, that is how it
Yes.
Mungu anaponituma kwako,
is to when God sends me to
Mm.
anaachilia uweza na
you, he releases
Yes.
roho yake
and
Amen.
na mkono wake juu yangu.
by his hand upon
Amen.
Naposema na iwe nuru, na inakuwa nuru.
he said, let there be light, and
Yes.
Na inasema na iwe giza, na inakuwa giza.
there is light. When he said, let there be light, darkness and
Amen.
Na nasema na uwe hai, unakuwa hai.
be darkness. When he says, be alive, you become alive.
Amen. Amen. Power.
Hallelujah.
Yes. Mm.
Inakuwa ni ajabu mimi kumwambia Mungu wewe wajua.
It is amazing for me to tell you that God, you know, and God is amazing me.
Mungu ananishangaa, wewe unawezaje kuniambia mimi najua wakati nimeshakata connection?
How do you tell me I know while you've already cut connection?
My spirit is in you, my hand is over you.
Roho yangu iko ndani yako, mkono wangu uko juu yako.
Why you tell me that?
Kwa nini unarudi kwangu?
You know I don't know nothing. Just speak, just confess, just confess.
Unajua kwamba sijui kitu. Tamka tu, kiri.
Amen. Amen.
Mungu Ezekiel na Mungu anamwambia no,
And Ezekiel said, I don't know.
hapana.
He said, no.
Ambia toa unabii sana. Ambia wewe wajua. Mungu anamwambia no, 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 no. Mungu wajua wewe.
He said, God, you know. And he said, no.
Akamwambia tena toa unabii juu ya mifupa hii.
And he told him, prophesy upon this bone.
Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Mungu.
And you tell them, you dry bones, listen to the word of God.
Kumbe unabii na kuwa hai ni unaposikia neno.
Prophecy and being alive. When you hear the word,
Amen.
Asema lisikie neno.
it says, hear the word.
Amen.
Unaposikia neno linalohusu wewe, alafu ukaungana na neno, lazima uwe hai.
When you hear the word that concerns you, and then you connect to the word, you must be alive.
Amen. Amen.
Sema uiambie hiyo mifupa lisikie neno.
He said you should tell the bones, hear the word.
Lisikie neno.
Hear the word.
Fanyaje? Lisikie neno.
Hear the word.
Listen. Neno ambalo umelisikiliza ila hujalisikia haliwezi kufanya kazi kwako.
The word that you listen to and you have not heard it, it cannot work.
Ha? Narudia tena.
I repeat, the word that you listen to, but you haven't heard it, it cannot work upon you.
Neno ambalo umelisikiliza ila hujalisikia haliwezi kufanya kazi kwako. Na neno ambalo unalisikia ndio litazaa muujiza kwako.
And the word that you hear is the one that will bear miracle for you.
Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza.
There's a difference of hearing and listening.
Yes.
Mfano, nani hajasikia?
Who hasn't heard that?
Eh? Umesikia? Eh?
Have you heard it?
Lakini kuna chochote?
Is there anything?
Maneno unayosikia sio unasikia sikia, lakini hujasikiliza.
So the word that you hear, but you haven't listened to it.
Unasikia lakini hujasikiliza.
You just hear. You haven't listened to it.
Kusikia ni wewe umesikia.
Hearing is,
Lakini kusikiliza, huyu anapiga kelele, hebu msikilize anasemaje.
but listening. Say, this one that is screaming, I want to listen to what they're saying.
Ukishasikiliza, alafu ukisikiliza ukasikia.
When you listen, when you listen and hear,
Ukisikiliza ukasikia, inafanya muujiza.
when you listen and hear, it performs a miracle.
Lakini ukisikia alafu ukasikiliza na usisikie, huwezi kupata muujiza.
But when you hear and then you listen and then you don't hear, you cannot get a miracle.
Eh? Narudia tena.
I repeat, if you hear and you listen and then you hear, you'll get a miracle.
Ukisikia ukasikiliza alafu ukasikia, utapata muujiza. Lakini ukisikia ukasikiliza alafu usisikie, hakuna muujiza.
But if you listen and hear, then you don't hear, there is no miracle.
Kuna watu wengi sana wanasikia wanasikiliza lakini hawasikii.
There are a lot of people that hear, they listen, but they don't hear it.
Na kuna wachache wanasikia wanasikiliza alafu wanasikia, ndio wanapata muujiza.
There are few that listen and hear, and then they hear it. They get the miracle.
Kusikia ni Mungu Baba, kusikiliza ni njia ya Mungu Mwana, na kusikia tena ni Roho Mtakatifu anatenda kazi kwenye maisha yako.
Listening is God the Father, and listening is the way of God the Father. And then listening again is the Holy Spirit working in your life.
Amen.
Ndio maana unaweza ukaongea wengi wakasikiliza, alafu mmoja akaconcentrate na lile neno, alafu likamchoma akaanza kutoka machozi.
You may speak, and a lot of them listen, but one concentrates to the word, and then it pricks them, and they start crying, and there is a miracle there.
Baada ya hapo anakuambia na muujiza. Kusikia ya kwanza ni Mungu, kusikiliza ni Roho, ni Yesu Kristo, kwa maana yeye ndio njia.
Hearing first is God, and then listening is Jesus Christ, for he is the way.
Kusikia ya tatu, ya neno la tatu au ni ya pili, ni Roho Mtakatifu anakuchoma ndani, alafu unasikia kama kulia, unasikia kama vibration, unasikia kama kutapika, unasikia hiyo.
And hearing the third time, the third, it is the Holy Spirit that pricks you within, and then you feel like crying. You feel like vibration. You feel like vomiting.
Ulisikia ukasikiliza na ukasikia, lazima upate muujiza.
You heard and you listened and you heard. You must get a miracle.
Lakini ukisikia ukasikiliza na usisikie, hutaona chochote.
But if you hear, you listen, and you don't hear, you won't see anything.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sasa
Now,
natamani usikie, usikilize na usikie.
I desire that you hear, you listen, and then you hear.
Alafu hii wiki ya kumaliza.
Then, this week to conclude,
Na note kitu kimoja.
note one thing.
Baada ya Ezekiel kutoa unabii, ilitokea shida.
After Ezekiel prophesying,
Nchi iligeuka chini,
it means the nation turned down, upside down.
kichwa chini, miguu juu. Ardhi ya juu ikaenda chini, ya chini ikaenda juu.
The surface turned upside down.
Kama mtu alikuwa amepanda nyumba ikabomoka.
If somebody had rented a house, it broke.
Tetemeko la ardhi linakuja kuharibu.
The earthquake, it comes to destroy.
Lakini wakati tetemeko la ardhi, misukosuko hiyo, kumbe ndio ilikuwa process.
And an earthquake, all the disaster, it was a process because there was no one that was a doctor to know that this bone of a thigh, that it goes to the left thigh, the hips to stay here, this hand to come here.
Sasa kulikuwa hamna mtu daktari wa kujua huu mfupa wa paja huu usogeleane na paja la kulia, hii hips ishika hapa, huu mkono usogee hapa. Kwa lile tetemeko ilikuwa inatikisa, lakini kila kiungo namba moja kinatambuana namba moja.
So that earthquake shake, and every organ number one, it connected with number one.
Wakati mtikisiko unaendelea, vitu vinakuwa fixed.
While the earthquake went on, and the things were fixed.
Come on.
Amen.
Nataka nikwambie, sikia neno la Bwana mchana wa leo.
I want to tell you, listen to the word of God in this noon, while disasters and all the shaking of your life, that is when God conducts an operation to fix your
Wakati misukosuko na mitikisiko ya maisha inaendelea, ndipo Mungu anafanya operation ya kufix maisha yako.
Amen.
life.
Narudia tena, inawezekana uelewi.
I repeat, it may be you don't understand.
Nikiwa Marekani nilikuwa naona, najaribu kufuatilia Tanzania, naona kila mahali ni mitikisiko, si waombaji,
While I was in America, I saw that I was falling upon Tanzania. I saw every place there was earthquake.
Not the intercessors, not the churches, not the politicians.
si makanisa, si wanasiasa. Ni kama unaweza ukasema kesho tu nchi inakuwa habari nyingine.
You may say that tomorrow the nation will be in disaster.
Lakini nikasikia neno la Bwana linasema wakati hiyo misukosuko na mitikisiko inayoendelea, ndipo mimi naifix Tanzania mpya.
And I heard the word of God say, while the disaster and earthquake continued, that is when I fix a new Tanzania.
Amen.
Ndipo na fix nchi mpya.
Yes.
That is when I fix a new nation.
Power.
Ndipo na fix watoto wapya.
That is when I fix
Amen.
Ndio na fix viongozi wapya.
new. That is when I fix new leaders.
Ndio na fix maono mapya.
That is when I fix new visions.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Mm.
So don't you worry.
Amen.
Usiwaze.
Amen.
Usiwe na wasiwasi.
Don't point the finger.
Usinyooshe kidole.
Mungu yuko kazini.
God is at work.
Mungu yuko kazini.
God is at work.
Mungu yuko kazini.
God is at work.
Narudia tena, Mungu yuko kazini.
I repeat, God is at work.
Amen.
God is in duty. Mungu yuko katika
Amen.
Mungu yupo kazini.
zamu yake.
Yes.
Just relax. Come on, relax.
Tulia.
I want to assure you by the name of Jesus, my Lord and Savior, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, He is a redeemer.
Nataka nikuhakikishie kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wangu, kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu.
I'm redeemed by the name and by the precious blood.
Yeye ni mkombozi na nimekombolewa kwa jina na kwa damu ya thamani.
I prophesy to you, God will fix your life.
Ninatabiri juu yako, Mungu atatengeneza maisha yako.
Amen.
God will fix your life.
Mungu atatengeneza maisha yako.
Amen.
Let there be life.
Kuwe nuru,
Be alive.
Amen.
uwe
Be
Amen.
hai, uwe hai,
alive. Be
Amen.
uwe hai,
alive.
Amen.
Be alive.
uwe hai.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Shakapakayetaya.
I receive.
Power.
Mekere asata.
I receive.
Yes.
Bwana ameniambia mkono wake uko juu yangu.
And the Lord told me his hand is
Oh, yes.
Nami ndio mwenye mamlaka ya kutamka chochote,
upon me, and is the one with the authority to declare
Amen.
na hata kama pamekauka patakuwa pabichi.
anything. And even if it's dry, it will be
Oh, yes.
Hata kama pamekufa patakuwa hai.
raw. Even if it's dead, it will be
Amen.
Hata kama kuna giza patakuwa nuru.
alive. Even if there's darkness, there will be light.
Amen.
Nami ninatamka mchana wa leo sawa sawa na neno juu yangu ya kwamba uwe hai.
And I declare this afternoon, according to the word upon you, that you should be
Amen.
Uwe hai.
alive. You should be
Amen.
Uwe hai.
alive. Be alive.
Amen.
Uwe hai.
Be alive.
Amen.
Naamuru Mungu afiksi maisha yako.
I command God to fix your
Amen.
Mungu afiksi maisha yako.
life. God to fix your life.
Amen.
Mungu afiksi maisha yako.
God to fix your life.
Amen.
Karapaka shanta handia.
I receive.
Mungu afiksi maisha yako.
God to fix your life.
Mungu afiksi maisha yako.
God to fix your life.
Kuna watu baada ya leo, popote palipokuwa pamevunjika, pamekauka, pamekatiwa tamaa, this week of August, kama ambavyo neno la Bwana lilijia kusema, utakuwa ni mwezi wa mwanzo mpya na matengenezo.
There are people after today, wherever it was broken, it was dried up, there was loss of hope. Wiki hii ya mwezi wa nane, as the word of God came to me and said, it will be a month of a new beginning and
Oh, yes.
Hakuna matengenezo yasiyoumizwa.
maintenance. There's no maintenance that doesn't
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu,
hurt. I declare in the name of Jesus,
Mm.
matengenezo yaingie kwenye familia yako.
the maintenance will come in your family.
Oh, yes.
Matengenezo yaingie kwenye familia yako.
Maintenance will get into your family.
Amen.
Matengenezo yaingie kwenye familia yako.
Maintenance will get into your family.
Amen.
Makarapakasheta.
I receive.
Matengenezo yaingie kwenye familia yako.
Maintenance will enter your family.
Amen.
No way.
Haiwezekani.
Lazima utengenezwe.
You must be maintained.
Amen.
Lazima Mungu afanye matengenezo.
God must make maintenance.
Amen.
Natamka mwezi wa 8 unapoenda ukingoni, hii wiki ya mwisho matengenezo yako yakamilike.
I declare the month of August as is ending, this last week, your maintenance be accomplished.
Matengenezo yako yakamilike.
Your maintenance be accomplished.
Amen.
Matengenezo yako yakamilike.
Your maintenance be accomplished.
Amen.
Matengenezo yakamilike.
Your maintenance be accomplished.
Amen.
Kama ni uponyaji ukamilike.
If it is healing, it should be
Amen.
Kama ni baraka ikamilike.
accomplished. It is blessing, be
Amen.
Kama ni mahusiano yako na Mungu yakamilike.
accomplished. If it is your relationship with God, be accomplished.
Amen.
Mwezi wa mwanzo mpya wa matengenezo, natamka matengenezo yakamilike.
This month of a new beginning of maintenance, I declare maintenance be accomplished.
Amen.
Matengenezo yakamilike.
Maintenance be accomplished.
Amen.
Kama ni uzao wa tumbo lako, tumbo la uzazi likamilishwe katika matengenezo yake.
If it is offspring, your womb, it should be accomplished in maintenance.
Likamilishwe katika matengenezo yake.
It should be accomplished in maintenance.
Amen.
Hallelujah.
Shika hiyo. Shika hiyo.
Hold on to that. Take that.
Kwamba mkono wa Bwana ukishakuwa juu yako, wewe una amri na mamlaka ya kutengeneza chochote na kukiambia kiende.
That the hand of the Lord, when it's upon you, you have authority and command to make up everything and tell it to go.
When you say move, it must move.
Unaposema nenda, lazima kiende.
When you say come, it must come.
Unaposema njoo, lazima kije.
When you say go, it must go.
Unaposema nenda, lazima kiende.
Yes. Power.
When you say out, it must come out.
Unaposema itoke nje, lazima itoke nje.
Why?
Yes.
Because the hand of God is upon you.
Kwani mkono wa Mungu upo juu yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Yes.
Kitakachotokea tarehe 29.
What will appear on the 29th?
Narudia tena, kitakachotokea tarehe 29
What will happen on the 29th
mwezi wa 8 huu, siku ya Ijumaa,
of August, on Friday,
kwenye familia yako, kwenye jamii yako, watu watasimama, watasema hakika Mungu ni Bwana.
in your family, in your society, people will stand and say, this is the God.
Amen. Yes.
Ngoja nikwambie.
Mm.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you,
Hali ya taifa na nchi yetu inachoendelea.
the condition of the nation, what is going on.
Ukisema tu chochote nchi itasimama, wanakuambia nchi.
When you say anything, the nation will stand and say, listen, these people are with small understanding upon the word of God.
Sikiliza nikwambie, hawa watu ni watu wenye uelewa mdogo juu ya neno la Mungu. Naposema nchi itasimama, kuna wakati siongelei nchi kama taifa la Tanzania lote.
When I say the nation will stand, there's a time I'm not speaking as a nation, as the nation of Tanzania.
Biblia inazungumza nyumbani kwako, eneo lililotengwa na limewekewa mipaka kihalali kisheria, ile ni nchi yako.
The Bible speaks that there was a place that was neglected, and there were boundaries in law. That is your land.
Yes.
Ndio maana wewe unaweza ukawa hapa umejenga gorofa, lakini jirani yako anapagale na alijajengwa, liko hapo miaka ya 10.
That's why you may be building a mansion, but your neighbor, he has just a row house, and it is there for 10 years.
Kwani kwa sababu nchi yako ni Goshen, lakini jirani yako bado yuko Misri.
But because your land is Goshen, but your neighbor is still in Egypt, when God sends blessing, he sends upon your nation that's Goshen.
Mungu anapotuma baraka anatuma juu ya nchi yako iliyo Goshen. Tafsiri ya nchi ni kipande cha ardhi kilichowekewa mipaka kisheria.
The interpretation of the nation, it is a piece of land that has boundaries according to the law.
Ndio tafsiri ya nchi.
That is the interpretation of the nation.
Hapo tunaweza kusema nchi ya Omega inapatikana Kilongawima, Afrikana, Mbezi Beach, wilaya ya Kinondoni
You may say the land of Omega. It is found in Kilongawima, Africana, Mbezi Beach in Kinondoni district and more in Tanzania.
na kadhalika Tanzania. Lakini ni nchi ya Omega. Ndio maana watu wengine wakikanyaga tu hapa anaanza kutembea, akikanyaga tu anaanza kulipuka mapepo, kwa sababu hii ni nchi ya Omega iliyotakaswa kwa damu ya Yesu.
That is the land of Omega. So when you step here, you start moving. And when they walk, this is the land of Omega that is cleansed by the blood of Jesus.
Kwa ni nchi takatifu. It's a holy land for God.
It's the holy land to God.
Sasa nataka niseme hivi.
Now I want to say this.
Wiki hii jamii yako, familia yako na nchi unayokaa wewe itasimama kwenye mkesha.
This week, your society, your family, and the land that you abide in, it shall stand in the overnight.
Amen.
Nami nataka nikwambie mkesha wa tarehe 29 unaitwa mkesha wa kukata rufaa.
I want to tell you the overnight of the 29th. It is called the overnight of appeal.
Mm.
Ay, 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 ay. We have a case. Mimi na kesi nyingi na zote nazirudisha mahakama ya Mungu.
I have a lot of cases. And I'm returning it to the court of
Mm.
Alafu natoka nina ushindi.
God.
Oh,
If you don't
Then I come out with
yes.
like it, except you.
victory. If you don't like it, it's up to you.
Nataka nikwambie hivi, nina kesi nyingi.
I want to tell you I have a lot of cases.
Wanaonishtaki ni wengi kuliko mtu yeyote.
Those who accuse me are plenty than anyone.
Nashtakiwa rohoni, nashtakiwa mwilini.
I'm accused in the spirit. I'm accused in the flesh.
Lakini zote tarehe 29 lazima nitoke kizimbani nikiwa nimeshika cheti cha ushindi.
But all on the 29th, I must come out of court while I'm holding the document of victory.
Amen. Yes.
And I want to assure you,
Nataka nikuhakikishie,
29th August,
tarehe 29 mwezi wa 8,
your case is over.
kesi yako imekwisha.
Amen.
Your case is over.
Kesi yako imekwisha.
Amen.
Ka, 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 ka. Sit, sit. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is